Na sasa tuelekee Arusha. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mashimba Ndaki amefungua maonyesho ya utalii yajulikanayo kama Karibu Kili Fair. Akizungumza na vyombo vya habari katika viwanja vya Kisongo yanapofanyika maonyesho hayo, Ndaki amesema maonyesho hayo yatafungua fursa nyingi kwa wananchi kwa kuwa yamejumuisha wadau mbalimbali wa nchi za Afrika na mataifa mengine ya Ulaya.
Tunataraji kupitia maonesho haya kwamba yataiambia dunia kwamba utalii sasa umefufuka tena baada ya kupitia kurupushani zile za corona, uviko 19. Sasa kupitia tukio hili na maonesho haya tunaamini watu wote watafahamu, watajua kwamba sasa tunaweza kutembelea Tanzania, sasa tunaweza kutembelea Afrika Mashariki. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa watalii popote walipo na hasa pia Watanzania kwamba tutembelee vivutio vyetu vya kiutalii.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Kili Fair Promotion ambaye pia ni mwandaaji wa maonyesho hayo, Dominic Shaw, amesema mwitikio ni mzuri kwani washirika wameongezeka ikilinganishwa na miaka iliyopita.
Hii ndio tunaita flagship, onyesho letu kubwa la utalii ambalo linaleta watu takribani zaidi ya 8,000 kutoka dunia nzima. Na kwa leo tumefanya uzinduzi rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizi siku tatu tunaieleza dunia kwamba onyesho linaendelea na tunauza vivutio vyetu. Na rai yangu kubwa kwa wananchi na kwa tourism ya Tanzania ama East Africa, mje mjionee maonyesho ambayo yanaendelea kwa siku hizi tatu. Kuna mengi ya kujifunza hapa ndani, kuna semina, kuna mabanda mbalimbali ambayo unaweza kuarrange hata holiday zako hapa hapo uwanjani.
Naye msimamizi wa biashara kutoka Azania Group Joel Laizer na Daniel Philip kutoka Tanfoam Tanzania wamesema kuna mabadiliko makubwa yanaonekana kwenye sekta ya utalii, kwani ujio wa wageni kutoka nje ya nchi umekuwa neema kwa sekta mbalimbali.
Kama ambavyo mnajua, serikali au rais alitangaza nchi kupitia Royal Tour, na taarifa ambayo tunayo kwamba safari hii watalii wataongezeka sana, hasa ukanda wa kaskazini. Tukaona kuna haja ya sisi kuja kuwaonyesha watu wenye lodges ukanda huu kwamba na sisi tuna bidhaa hizi ambazo mnaziona hapa itakayoweza kusaidia katika kuhudumia wageni. Na tukiangalia projection ambayo imetangazwa na wizara, tumeona kwamba wageni wengi wameanza kuja.
Mwaka huu imekuwa ya nguvu sana, watu wamekuwa na mwitikio kwa sababu wengi tunafahamu ya kwamba katika eneo ambalo walipata changamoto kubwa ni eneo la tourism baada ya kupigwa na COVID-19. Lakini tunashukuru kwa sababu sasa hivi tumeweza kuja kwa nguvu mpya, tumepata matumaini. Hata sisi kama kiwanda cha Tanfoam tumeanza kupokea oda kutoka kampuni za tours, wakati kwa miaka miwili iliyopita hali ilikuwa ni tete kwa kweli.
Maonyesho hayo ya Karibu Kili Fair hufanyika kila mwaka, lengo likiwa ni kutangaza vivutio mbalimbali vinavyopatikana hapa nchini. Mbeya,